Suala la pili alouliza mzee hapa, asema siku hizi yeye ameulizia swala alfajiri. Swala alfajiri madhehebu ya Imam Shafi ni sunna baada ya rukuu ya rakaa pili kuleta kunuti, ni sunna, si lazima, ni sunna, na kwa hadithi ilo sihi. Baadhi ya madhehebu kwao hii hadithi haikuwafikia, na hapa nafikiri kuna nukta muhimu niielezee, pengine watu hawaelewi. Huwaje ukasikia mbona hawa kwao hakuna? Tunataka tueleze, huyu mtume hakwenda nchi zote jamanini. Mtume aliwaelezea maswahaba, wale maswahaba waliokuwa wakielezewa kama hapa, mimi nitawapa mfano hapa. Kuna watu darasa lilopita alikuweko, darasa la leo hako. Je, atayajua? Wateni kwamba kuna social media, atayajua yale niliyozungumza leo? Sasa mtume huwa ni namna hiyo hiyo, ametoa hadithi leo fulani hako, siku ingine amekuja haikutolewa ile hadithi. Wakati mtume alipokufa, huyu ameenda China, ataeleza ile hadithi yeye siku alokuweko. Huyu ataenda Iraki, ataeleza. Sasa ndo kasikia wale wa upande wa ule kwao, kwa nini kwao kuna kitu fulani? Kwa sababu wao walipata ile hadithi, wale wengine haikuwafikia hadithi. Tuko hapa tumefahamu. Sasa hii hadithi ya kunuti kwa Imam Shafi imethubutu, wale wengine hawakupambana na ule sahaba alopambana naye nani upande wa Imam Shafi. Lakini sasa suala alouliza yeye, kwa nini watu wanaomba dua yeye amefunga mikono? Kwa mambo mawili ya msingi, ima hadithi kwake haikusihi, na hii ndio tutukulie kwamba wao kwa wao si sunna kuomba dua. Lakini hata kama si sunna kwako wewe kuomba dua, suala jiulize mwenyewe, ukisema amin swala itafundika? Sasa mimi nikuulize wewe kwako, mimi nikubaliane na wewe, si sunna kusoma dua, kuleta kuomba dua, lakini je, kwa madhehebu yako wewe ukisema amin, manake mimi nasema e Mola tuongoze wewe, maana yake sitaki. Sasa wewe ukisema amin ni makosa kwako? Jiulize wewe mwenyewe tu suala, ni makosa? Basi ngaa sema hata kwa moyoni, manake wengine ndio hukasirika soko asionekane, nga akiwatole mdomo wazi ataone na wewe pia usema amin. Kwani huyu hatuwapizi, huyu hutuombea. Tumefahamiana hapa. Kuna wengine wasema hakuna kunuti ya asubuhi, kunuti iliyoko ya nazila. Wajua maana kunuti nazila ni kunuti, ni kumwomba Mungu kwamba kukiwa kunao matatizo. Mimi sasa yao nina miaka zaidi ya 40, kwanzia niwe na akili yangu sijajaliwa kuona kuna kipindi hakuna matatizo. Huu utawala tulionao tu matatizo tosha. Omba Mungu, Mungu atupe viongozi, asitupe zinyozi. Na wewe huoni tatizo? Kama wewe huyaona tatizo, wendani wako washaliona, waombe wao. Kiwa kwako hakuna kutele. Zamani ilikuwa kwa tukiomba dua makhatibu walikinena Allahumma nzur ikhwanana fi Somal, fi Falastini, mwanzo ilikuwa Falastini peke yake, mara ikaingia wa Somal, wa Shishan, wal Iraq, sijui wa Syria, wengine wal Yaman. Sasa imekuwa wa mashariki al-ardhi wa magharibiha. Manake huona ukizianda ukizitaa zile nchi ushinda talbadiri, imekuwa tele zenye matatizo. Sasa umekuwa hubidi wa mashariki al-ardhi wa magharibiha, manake kila mahala yameenea. Sasa wewe hutaki kuwaombea wendani wako? Sijakulazimisha wala sijakwambia muhukumu mwendani wako kwamba huyu hataki dua. Wewe tu jiulize nafsi yako, je, ukisema amin kiitikadi yako yafaa haifai? Tumefahamu ha? Naam.